Na taarifa zaidi ni kwa wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kushirikiana na wadau tofauti kwenye jitihada za kudhibiti visa vya dhuluma za kijinsia zinazotekelezwa haswa msimu huu ambapo kuna janga la corona.
Mkurugenzi wa matibabu katika kaunti ya Bungoma Johnston Akatu anahoji kuwa kumeripotiwa visa hivyo, akisema wakazi wanastahili kuhamasishwa vyema jinsi ya kukabiliana navyo.
We may only base on the April data, which we are seeing like the numbers are not very high. But out there in the public, we know there may be gender-based violence, it may be the beating or that, it may even be psychological. And as a county, as health workers, we are ready to offer the services. For those who come, we attend to them, we give them the service, we even give them return dates. Psychosocial counseling is still a little bit of a challenge, because I think it is an aspect of health that has not been taken very seriously. We still have small numbers of what we will call counselors.
Muuguzi mkuu katika hospitali hii ya rufaa ya Bungoma, Miss Len Kiplai, anatuarifu kuwa kumekuwa na ongezeko ya visa vya vijana kuweza kupata mimba za mapema katika msimu huu ambapo kuna janga la corona, na hii imesababishwa na vijana hao kutotumia mbinu za kupanga uzazi, swala analohoji kuwa linastahili kuweza kuangaziwa kwa kina.
So basically what we are facing now is, I can almost call it a crisis, because if you look at our numbers in terms of teenage pregnancy, during the last quarter of 2019, we reported a total of 2,737 pregnancies among adolescents and the youths aged between 10 and 19. But the first quarter of 2020, we have had an increase. We have reported 3,317 cases so far. And these are only the youths who come to our facilities to seek services. And I call it a tip of the iceberg because most of them, when they get pregnant, they tend to hide and don't come forth to seek services. And talking of the pregnancies, again, we have had quite an increase in the number of post-abortion clients in our facilities. This means that there are so many unwanted pregnancies which are occurring.
Ni hatua iliyopelekea idara ya jinsia katika serikali ya kaunti ya Bungoma kushirikiana na shirika la Marie Stopes kuhamasisha wakazi kuhusiana na sheria inayowalinda, kama anavyoarifu waziri wa jinsia Evelyn Kakai pamoja na mkurugenzi Moses Chebonya.
Kwa sababu kumbuka, wale ambao wanadhulumu, mara nyingi wale ambao wanadhulumu huwa ni watu ambao wamejulikana kwa wadhulumiwa. It means wale watu ambao wako na relationship, probably blood relationship, ama wale ambao wamekuja karibu sana nao. Na kuna yale mambo ambayo yanatokea baada ya ama wakati huu wa COVID kama SGBV ama gender based violence ambayo inafanyika manyumbani kwetu.
Tumehakikisha kwamba kule mashinani tunashirikiana na outreach partners kule mashinani chini, kuhakikisha kwamba zote we pull our efforts together kuhakikisha kwamba janga la gender based violence, jangamizi hili la gender based violence linamalizwa.
Hata hivyo, afisa wa shirika hilo Irene Mokobi anahoji kuwa kuna waathirika wengi wa visa hivi vya dhuluma, akisema kwa ushirikiano huu watahakikisha wale wote wanaohusika kuwadhulumu wasichana wanachukuliwa hatua kali.
Mambo ya community dialogues, tukienda kwa vijiji tuna sensitize, tunahamasisha wanakijiji about teenage pregnancies and some of the contributing factors towards those teenage pregnancies. Na GBV is one of the things that contribute towards high teenage pregnancies.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.